Watu wangu, ilikuwa ni winter. New York. Winter ya New York, baridi ni ile ya kukata. Asubuhi unatoka hivi unasikia tu mdomo imeanza kukauka. Fog inatoka kwa mdomo, ni kama ulikuwa umekula clouds the night before. Baridi, lazima gloves. Ilikuwa time ya baridi sana. Snow haikuweko that day, but ground ilikuwa clear ice. Ni kama kulikuwa kumenyesha, alafu ka ice kakaform. But anyway, walking path zilikuwa very cleaned na a lot of salt imemwagwa mwagwa, so hakuna venye ungeteleza uanguke. In this university, jamaa wangu anaitwa Jimmy aliamka mapema kwenda class, and it was the first day of the semester, na hiyo ndio siku pia wanakutana with new classmates. Akaanza kuwalk vizuri sana kwa uni. Big buildings, nikaa university is also inakaa city, although it's not in the middle of New York, it's outside New York, but university imejengwa ikajengekwa. Students walking, wengine from different parts of the world, taking different directions. Juu wengine wanaenda class ingine on the opposite side, wengine wana walk polepole, wengine haraka. And up across kuna car parking za walimu. Very rarely students walikuwa na magari, but pia walikuwa na park hapo. Sana sana ilikuwa ni mabas na nini. Jimmy alitembea kama ameshikilia textbooks on one side na a nice cup of coffee ilikuwa ina steam polepole akivuruta vuruta while he walked. And then at a cross section akakutana na msichana fulani hajaionana na yeye mbeleni. Msichana si mwembamba, si mweupe, mweusi, sio tititi, lakini mweusi kidogo, maji ya kunde. Msichana figa imekubali, amepiga curves za hali ya juu. Msichana nywele ngumu lakini refu. Msichana alimanage kupiga smile. Hi. Msichana akapiga smile. Juu wamekutana kwa intersection hivi, wakajipata la wanapiga kona moja, wakaanza kuwalk almost parallel to each other towards one direction. But msichana, because alikuwa shy kidogo, alianza kuwalk faster than jamaa. Lakini jamaa akamwambia, "Hey, hey, I've not seen you before. Unaenda class gani?" Pia msichana ako na backpack, amevaa dress fulani, ni dress mzima lakini ni mini dress, lakini amevaa stockings na amevaa viatu za black. Stockings zimeenda mpaka huku juu, so ni kama ni zile stockings za baridi. But baridi iko siku hiyo. Msichana ni kama kidogo pia alikuwa na suffer from baridi, hata kama amepiga stockings na alikuwa na kasweta kadogo juu. Msichana akamwambia, "Oh, I'm going to my psychology class." Ah, psychology? Jimmy akamwambia, "I'm also going to one of my psychology classes. Which class is that?" Blah, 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 blah. Ikakuwa wanaenda same class. Wakaongeleshana, Jimmy akamuuliza, "Ni aje, umetoka wapi?" Wakarealize both of them ni international students. Hey, my friend, wakaclick, wakaanza kuongea. Kabla hata wafike class, msichana amemwambia she's from Lagos. Jimmy wetu from Nairobi. Jimmy akakutana na msichana wa Lagos. Hey, wasichana wa Naijo, ai, sijawahi ona wakiwa super attractive kama wa Kenya, lakini huyu, she was very Beautiful. Mushaiona watu old school na watu mnajinauo kimusic, mnajua dem fulani, although hizo enzi alikuwa dem, she's now the late Miriam Makeba, a very powerful, very beautiful, very talented musician from South Africa. Actually, once she was exiled because her music was fighting for the people, and she was a very, very powerful activist. Miriam Makeba is one of the most beautiful musicians who has ever walked this earth. Not just Africa, not just Europe or anywhere, but the whole world. Miriam Makeba, kama humjui, enda ucheki picha zake, enda usikize ngoma zake. She had some of the most beautifully composed and powerful and very sweet songs ever sung. Huyu ni kama Michael Jackson ama Beyonce wa kitambo. Ama tusiseme Michael Jackson was dramatic in his music, tuseme huyu alikuwa kama Mariah Carey wa enzi za kitambo, placed in South Africa, but only more beautiful and so African and more intelligent. My friend, hata mtu anaitwa Chinua Achebe akigeuka atajua ninaongea juu ya huyu msichana wa kwao. Okonkwo akiulizwa atajua huyu msichana wa kwao alikuwa mrembo hivyo. She was one of the most beautiful Nigerians. My friend, Jimmy walijipata wameketi pamoja. First day of class, wameanza classes. Class ilienda. After class walirudi tu, hata hawakufikiria, both of them hawakufikiria anything else. Wali get together na wakawalk kwa ile intersection tu kwenye walikutana. Hapo ndio walisimama karibu 5 minutes, wakasema, "Hey, that was a good start, that was a good intro." Walipenda huyo instructor wao and it was good that they met. Na the other thing ni kuwa Jimmy alikuwa experienced kidogo juu amekuwa US for a longer time. Huyu msichana, she's a little new in America. So Jimmy akamwambia, "Hey, sometime ukipata off next week, weekend ikifika, twende round New York nikuonyeshe around, 'cause this girl amekuwa ni mnew." And the name of the girl alikuwa anaitwa Selena. Now you know the name of the girl, the beautiful Nigerian queen. Roho zao ni kama zilipeg in the first time. Semester ikaanza kuenda, the next day wakapatana juu class ilikuwa ile ya 1 hour, I think ilikuwa class ya 45 minutes to an hour, about 4 days a week. So alikuwa napatana almost every day kwa hiyo class. Na it happened that Jimmy akaanza kusaidia Selena pia na homework matime, juu ni kama Jimmy pia alikuwa older na nikaa alikuwa amepitia masomo fulani earlier, ako mbele kidogo kimasomo. It happens that wamechukua hii class pamoja, but Selena, she's newer and she's younger and she's bado hana hiyo experience ya college vizuri, so it just worked so right for Selena. Selena alikuwa ni kama ana hope for such a person, and here he was. Wakaanza kuenda New York weekends, and one day, not long after that, as they walked the streets of New York, wakajipata pale Manhattan wakitembea, and then just at a moment, wakicross barabara, walishikana mkono. And when they held hands, they both knew wamevuka mpaka fulani yenye sitima ilitoka hapa kwa mkono Ikakuja hapa, ikakuja hapa, ikaenda kwingine. And then wakaenda lunch after that. Na that is when the true love story began. Walianza kupendana. Hawakuambiana wanapendana after a while because the girl was very cultured, but then Jimmy pia cultured but very very experienced in a way, I would think so. And wakaanza ni kama kidogo wana date, wanashinda pamoja after class, wanasaidiana. At one point Jimmy alijipata amepata ka scholarship, na pia alikuwa na ka job, na alikuwa anafanya fanya tu job tu design design huku nje, kufanya design work za graphics, na alikuwa anaingiza kapesa kidogo. To add on to it, Jimmy alikuwa anatumiwa do na wazazi kutoka Kenya, so he was well off kidogo in terms of finances kuliko Selina. Selena yeye alikuja kujitegemea, alikuwa anachapa job nje ya shule chini ya waba, na alikuwa anapigana na hiyo school fees vibaya sana. And as time went by, Jimmy alijipata akisaidia Selena kulipa shule. Jimmy alijipata amechukua job ya pili kusaidia Selena kulipa shule. Juu Selena alijipata man shule anashindwa na kuilipa. International school sio mchezo, sio mchezo my friend. Alijipata ni kunoma, lakini Jimmy ni nani? Wamefall in love. In other words, semester come, semester go, mbili tatu, wanakutana kwa class zingine, wanachukua class deliberately ndio wanini wakuwe wakishinda pamoja. Saa zingine zenye waezi patana after class wanakutana. A year passed by waking'ang'ana na masomo. Jimmy anajikaza, amepata bibi, akamwambia mimi nitakuoa. My friend, what a love story. What a love story. Ikafika Jimmy ana graduate. The graduation was amazing. Jamaa alipita with flying colors, na by that time alipita akiwa na full scholarship. Guess what? Jimmy juu alimaliza shule about a year and a half kabla ya Selina, alitoka hivi kama amepata job. Kupata job, wakaendelea tu na Selina. Katikati ya kabla Selina amalize shule, actually it became easier for her. Jimmy amenunua gari, ameanza kupick Selina. Jimmy ameambia Selina niaje, si move kwa apartment yangu. Selina amekubali. Imekuwa mapenzi imefunikwa, mnaishi wawili pamoja. Mrembo Selina alikuwa, hakuna Mwafrika ama mzungu alikuwa anakatiwa, kila mtu alikuwa anajaribu kumkatia. She was so beautiful, a black queen in a New York university. Summer came, summer went. Another one came, another one went. Selina akamaliza shule na akaendelea kutafuta job pia yeye. Juu ya ile degree Selina alikuwa nayo, ilikuwa something to do with sciences, but sikumbuki ni nini exactly. Ali take time kabla apate job, lakini Jimmy ni nani? Alisaidia Selina mpaka akapata ka job, although hakakuwa kanamlipa poa kama Jimmy. Walipata job na wakaanza maisha kidogo. Wameanza kuambia wazazi, wazazi wameanza kujuana kwa simu. Lagos Nairobi connection, my friends, nothing as good as that. Wanapendana wazazi, kumbe they are very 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 educated people, both sides of the families. Only that side ya Lagos hawakusaidika sana, hawakuwa matajiri sana. Side ya jamaa walikuwa matajiri kidogo, walikuwa naweza jiweza sana, na walikuwa hata wameanza kucommunicate, wanaulizwa mtaoana lini, mtatuita wedding lini, we want to come for your wedding. Hey. Days passed by with this good love. Wakitoka job, Selina anachukuliwa na jamaa wangu Jimmy, wanaenda kalunch hapa pale, wanaishi. Selina anapika fufu na ile goat yenye iko na skin. Mushaikula fufu na goat stew ya Mnigeria? Watu wangu, believe it or not, fufu ni tamu kuliko ugali. Fufu ni tamu kuliko ugali, kuliko ugali. Ugali, fufu ni tamu. Msitake jua, msiniambie, mi napenda fufu. Selina alikuwa anaipika properly. Unashika fufu hivi na goat meat ile kwanza iko na skin, unaikula hivi venye hiyo huwa very nice and chewy ikiwa na skin yake. Only a Nigerian can prepare such a dish. Kama we ni Mkenya na unaweza ni prepare dish kama hiyo yenye Selina alikuwa na prepare. Okay, ya Selina sijaikula, but ya Mnaijo, wewe ni mnoma, wewe ni mnoma. Alikuwa anapikia Jimmy ana chizi. So life was good. And then 3 years passed by. Fortunately, Jimmy alifailiwa makaratasi na job yake, na akapata karatasi zake as time went by. Na years passed by, wakaamua waoane. Wakaoana, wazazi walikuja, some cousins hawakuwania Lagos au Nairobi, walioania pale pale New York. Hawajanunua nyumba, wako kwa apato, just decent, but wazazi wa both sides wamekuja makuzokuzo na wakafanya ka wedding kadogo pap, like that, like that. Wakaanza maisha sasa legally, wameoana. My friend, love story haikai love story. Selina alikuwa akisema nataka kurudi shule, but akaona hii maisha ya kuolewa ni tamu. Na yeye mtu anaitwa Jimmy alikuwa amesema yeye na shule hapana. He was too smart actually. Too smart. Alikuwa ashaanza business yake ya graphic design, ilikuwa imeanza kushika. Hizo enzi ya kukua na AI, yeye ndiye alikuwa AI hizo siku. Siku hizo AI ni akili yako. Sika leo ninaambia AI nichoree kitu mbio mbio inachora. Siku hizo inachorwa mbio mbio kwa kichwa na Jimmy. And wazazi wakarudi makwao and life started. Ikakuwa Selina ameshindwa na kupata mtoto. Lakini Jimmy ni nani? Selina alikuwa so insecure. Alikuwa analia every day, anaambia Jimmy, please usijaribu kuniacha. Unaweza niacha juu ya mtoto. Walijaribu surgery, walijaribu hii, mtoto hakuji. But Jimmy, ye ni nani? Alimwambia hata ikibidi tu adapt, tutaadapt. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani watoto wamekosekana wa kuadapt? Jimmy ni nani? Alistick na huyu mrembo. One day Jimmy ametoka job. It is dark, foggy. It's a rainy day. Actually, it's spring, sio winter. Springtime, but it was kind of foggy for some reason. And it was rainy. The night was gloomy and chilly. Not so cold, but chilly in a way that unaweza vaa t-shirt. But kwa mbali ungeneed kitu extra kama upendi baridi.
And alikuwa very late, alikuwa amechoka, amechapa madesign work nini, amefanya vitu job, ameshinda huko, aka overstay kwa ofisi. Alitoka kwa ofisi around midnight and he was very tired. And alitoka at this point, wote wako na magari, wote mapepa iliingia, maisha inaendelea. Wote wameenda Kenya wakarudi, wameenda Lagos wakarudi. Life inaendelea as usual. Wamegonga karibu 7 years pamoja, married. And on his drive going home, polepole ameweka ngoma zake. Alikuwa anapenda old school Kenyan music. Na ni ile old old school, although Jimmy was not such an old guy. He was young, under 40 at that point, maybe mid 35. Selina at that point ndio ananusa 30. Wamekuwa pamoja for a while. Anasikia ngoma zake, pengine ni Fadhili Williams, pengine ni ngoma kama Malaika, Nakupenda Malaika ya Daudi Kabaka. Ni Daudi Kabaka. But remember, nimemention msichana anaitwa Miriam Makeba. Aliimba hiyo version ya Malaika. I don't think it has been sung better than she did by anyone else. Many people have sung that song, but she did it best. Anaimba old school zake. And then suddenly at a curve, suddenly at a dark area, and it was very foggy, somehow hakuona mbele while driving, and a deer just appeared in front of him while he was at around 55 miles an hour, and suddenly he swerved his car kuiondokea. But the ground was wet. It was rainy, but the ground was wet. These days when kulikuwa na unyevunyevu, hakunyeshi, but kuna kale ka unyevunyevu kanaanguka. And unfortunately, he had worn out tires, but not so worn out to change them. The just moment when things are so right for a disaster, and suddenly when he swerved, gari ikatoka kwa barabara, and unfortunately ikaenda ikalima mti. Pa! Hey! And Jimmy felt it was basically the end. Blackness. That was it. Ni kama life yake ilishia hapo. Hey, Jimmy alijisikia about 2 weeks later kwa hospitali. Broken legs zote mbili, cracked hip. Hakuwa amejisikia for a whole 2 weeks. ICU, intensive care. Venye aliamka, Selina hakuwa hapo, but baadaye alikuja. Juu I think Selina alikuwa ameenda job or something, but other people came. Hiyo state ni kama Wakenya hawakuwa wameshikana sana, but Jimmy alikuwa na insurance yake, alikuwa na a few Kenyan friends, alikuwa na a few people around him. And akakuta ameamka, anapata kathermos kachai. Wakenya wetu, thermos. Na ujue thermos ni flask. Yani thermos, sisemi flask ya chai. Unajua Kenya thermos tulikuwa tukisema niletee thermos ya chai, tulikuwa tuna assume flask ndio thermos. An English word ya flask ya kuweka chai ni thermos. Thermos was the company that made the flask. Mnajua hivyo, Thermos ilikuwa company Yenye inatengeneza flask, and it was very popular in Kenya. Hiyo Thermos company Wakenya wamekuja nayo mpaka US, so wanakuja na Thermos. The first thing aliona ni thermos ya chai. Shindo ala, niko wapi? Kidogo anaona ma tubes na manini. Hey, watu wanasherekea ameamka. Watu wawili walikuwa hapo, wamadha wawili, marafiki wake. Umeamka finally, bla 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 bla. Hey, akaambiwa wewe ulikuwa unaenda. Ndio akaanza hata kukumbuka, hakusahau, akakumbuka ya na niligonga mti. Alionyeshwa picha za gari yake, hakuamini. Selina alikuja, oh. Si alilia, he's alive. Hey, Selina alifurahi, mwanaume wake amerudi alive. Selina alikuwa in total happiness. Alikuwa na shida hapo na yeye yani alikuwa throughout na yeye. Hii love story nayo ni safi safi. But Doki aliambia Jimmy wakiwa na Selina, akakama akawakalisha down, akawambia, hey, Jimmy, lazima uende a very intensive and a very long term therapy because unaweza baki kwa wheelchair forever, but ukichapa bidii utatembea in the next one year. Hey, Jimmy anasema in the next one year. Selina anashindwa, guy, wheelchair the next one year. Na hivyo ndio bad news ilikuja tena hiyo, hauwezi tembea for a long time na utakuwa na limp forever. Watagwan noma noma, watu wangu. Thank God walikuwa na mainsurance poa. A few few Africans wa Nigeria na wa Kenya walikuwa na wapiga support. Jamaa alitolewa hosi a month later after like 3 surgeries na akajoin therapy. Ilitake karibu 6-7 months ndio Jimmy asimame straight. My friends, Jimmy alifight. That guy is a fighter. And thank God job yake ilikuwa graphic designing na alikuwa na work na kampani kubwa. Alikuwa na work na kampani kubwa, so alikuwa allowed ku work from home. Aliletewa kompyuta nini, occupational therapist anakuja home nini. Selina alistruggle, alipambana. Selina ilibidi ya quit job aanze kupambana na Jimmy. Hey. Jimmy after 1 year ndiye alianza kutake 2-3 steps. We. Selina alisuffer. Hey. Alisuffer. Ilikuwa ni noma. Hey, but I don't know watu wangu. I don't know. Hii ilikuwa love story noma. But one day Selina alitoka tu job hivi. Maybe around 1.5 years later. At this point Jimmy ana limp lakini anatembea na walking stick. Hey, Selina ye mwenyewe anatoa machozi. Alikuja akaambia Jimmy, please keti tuongee straight up. Kai, Selina aliambia Jimmy anataka ku break up na yeye and she wants to move back to Nigeria. Amechoka na life ya US. Noma noma, watu wangu. Jimmy hakuwa anaamini. Jimmy hakuwa anaamini. Jimmy alibeg, Alipigia wazazi, wazazi walikuwa hata wakaacha kuchukua simu za Jimmy. Alipigia mamake, babake Kenya, wajaribu kupiga family, wamepigwa block na wa Nigeria wote. Nigeria karibu president apige simu zote block za Kenya. Sijui kulienda aje, hata mimi I can't explain. Some things just happen just like that. Msichana overnight. Hata msichana amesaidia Jimmy all the way. Hawajai kuwa na conflict. Hakuna mwenye amecheza mwingine. Hakuna hii. Msichana suddenly, I'm going to Nigeria. Na ni kweli. A few weeks later, msichana alienda Nigeria. But from that night msichana aliongea na Jimmy. Msichana alipack vitu zake kadhaa. Akaambia Jimmy, anything else unaweza tupa. Jimmy karibu arudi hosi. Ni depression. Heartbreak. Kijana wetu wa Nairobi, boy child. Wa Jimmy alikuwa so hurt. So very hurt. Yaani hii kuumizwa nyingine level ingine. Haujafanya kitu. Umesaidia msichana hata kugraduate. Umepata part time ukamsave. Umemfailia karatasi. Amekuwa na makaratasi zake. Umepata accident, msichana mwenyewe amekusaidia all along, hata huko hauna reason, hata uoni reason yake, unashindwa mbona ananiacha. Hata msichana mwenyewe hakuweza kujiexplain vizuri mbona anaacha Jimmy. Down the line ni kuwa msichana alikuwa depressed. Kwani hii depression nayo ukujaje? Hii depression ukujaje? Hii depression. Ai. Wengine ni kujiua, wanajiuanga suddenly. Wengine maybe wananyamaza, waongei na mtu. Wengine wanakuwa drunkards. Lakini huyu yake ilikuwa kuacha mwanaume. Kwani depression ni aje? Baadaye ndio walijua ni depression. Msichana alihave kukuja tena US. Akasikia msichana amerudi US na ako hosi, anatreatiwa for depression. At that time Jimmy ame move on, but ako so hurt. Bado hii kitu ilimuaffect. It's funny guys. Jimmy siku hizi hana limp hata kidogo. Jamaa anakimbia hata marathon. Hata marathon anakimbia in his late 40s saizi. Anachapa tizi, ako fiti. Of course nimetumia jina ingine, Jimmy, hiyo si jina yake ya ukweli. Watu wa New York musiniwai. But watu wangu, kitu tu Jimmy ilimuaffect. Walai. Jimmy ako na watoi wawili, lakini anawalipia child support. Juu Jimmy after that, after alipona, hey, Jimmy ni nani? Aligeuka akakuwa player, akakuwa womanizer. Jimmy alikuwa damaged in terms of relationships, but busy yake, kila job zake intact. Siku hizi amekuwa businessman, aliacha hata hizo job zake za nini. Siku hizi unamuona tu Kenya, New York, Kenya, New York. I don't know what he does exactly, but Mr. Jimmy ndio amenipigia hii story. Akaniambia, hey, Sam, mimi nina watoto wawili, mama zao mi walipa child support na niko sawa na sina shida nayo, but sijawahi kuwa na relationship ya ukweli kutoka huyu Selina amuache. Selina alirudi back Nigeria, somehow aka lose touch. Selina hajairudi US. I don't know kuliendaje. Jimmy kidogo alishaijaribu ku catch up, lakini wapi. That was how relationship perfect ilisha. Two families, Lagos, Nairobi, completely disconnected. No one knows who is where, what they do. That was the end. You could say Selina alitake advantage ya Jimmy, lakini no.
Wengine kwa comments niambieni, inaweza kuwa Selina alikuwa depressed because ya hii happening ilihappenia Jimmy, ilimuweza mpaka Selina akakuwa affected. She could be innocent, but Jimmy alikuwa down, hangewahi detect Selina ako depressed, hakuwahi jua. Selina was always a good woman, loving wife, wana do everything pamoja. But one day I'm leaving. Na wazazi ilibidi wasupport mtoto wao, wangedu. The only time alikuja back US kuona daktari ndio alionana once, and that was over. And that is a story about Jimmy and Selina. Watu wangu, tukutane kwa comments. What is the moral of this story? We, I hope Jimmy haudungi sana siku hizi, but he looks like a very healed person. Sounds like a very healed person. Sijai meet, tumeongea kwa simu. Thanks for this story, Mr. Jimmy. Mtu wa kwetu. Mr. Sam the Creative with BANANALAND Media and Good People Society. Na nimetoka, shukran.